Hapa miongoni mwetu kuna mtu amesha kupanda baluni?
Hapana.
Kweli?
Tunaziona tu.
Oh, basi.
Hivi hii ndio ile niliona kwenye Royal Tour?
Yeah, ni hii.
Serious?
Yes, it's very expensive.
Wish.
Kati ya Balloon Safaris ambazo zina lead katika nchi ya Tanzania, Serengeti Ballon Safaris ndo kampuni ya kwanza kufanya Balloon Safaris.
Wow. Imeanzishwa mwaka gani?
Na hii kampuni bwana ina umri sawa na umri wangu. Kwa hiyo ni kampuni kongwe, yeah.
Ina umri gani?
Yeah.
Ina umri gani?
Na miaka 35 kama mimi. Kwa wakati kampuni inaanzishwa mimi ndo nazaliwa.
We.
So ni kampuni kongwe ambao wako competent, wanafanya kazi kwa weledi. Mkinifurahisha katika challenge hii, mtapata wasaa wote kwenda kupanda baluni huko Serengeti Ballon Safari. Hey! Jamani, hapa naonyesha tu. Nafikiri kila mtu anajiona yuko Serengeti, yuko ndani ya ile baluni.
Mtazamaji, wadau mbalimbali wako nyuma ya challenge hii, kila mmoja akiwa na sababu za kutoa sapoti yake kuifanikisha. Mdau mmojawapo na muda mrefu tokea mwaka 2019 ni Serengeti Ballon Safari, na hapa mkurugenzi wake ndugu John Corse anaelezea kampuni hii kwa nini wameamua kutoa sapoti kwa Bush Challenge mara zozote wanapofuatwa.
Kwa nini tuna sapoti Bush Challenge? Cha kwanza ni kwa sababu vijana ni taifa ya kesho. Ni muhimu sana. Na pia nasaidia taifa kupata mapato ya wageni. Na siku za kesho lazima tunao wafanya kazi wazuri sana wanaweza kuhudumisha wageni porini. Cha pili, kwa nini wasichana? Siku hizi wengi wanafikiri kazi ya porini ni kazi ya wanaume tu. Lakini hii si kweli. Hata wasichana wanaweza kufanya kazi hiyo. Kurusha puto porini ni gharama mno. Kuna kundi kubwa ya wenzetu wafanya kazi, rubani, magari, crew.
Katika siku hii ya kupanda baluni, rubani Abed Soka ndiye aliyekuwa na jukumu la kuwatembeza washiriki wa Bush Challenge katika eneo la hifadhi ya Tarangire wakiwa angani mita kadhaa ndani ya baluni ya kampuni ya Serengeti Ballon Safari. Washiriki waliweza kujionea wanyama mbalimbali na mimea ya kila aina wakifurahia mandhari nzuri ya hifadhi ya Tarangire wakiwa umbali mrefu kutoka usawa wa bahari. Baada ya rubani Abed Soka wa Serengeti Ballon Safari kukamilisha zoezi la kuwazungusha washiriki wa Bush Challenge katika eneo kubwa la hifadhi ya Tarangire, hatimaye akatua katika eneo ambalo alipata fursa ya kutoa maelezo mbalimbali juu ya kampuni ya Serengeti Ballon Safari.
Tuna operations zetu Serengeti, Seronera, tuna operation Western Serengeti Kirawira, tuna operation Grumeti Reserve, na pia tuna operation Tarangire, tuna operation pia Northern Serengeti kule Kogatende, pia tuna operation seasonal operation Ndutu, na pia tuna operation nyingine kule Ruaha National Park. Kampuni imekuwepo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 34 sasa, ikiwa inahudumu Serengeti, inatoa huduma za kutembeza watalii kwa kutumia balloon. Kampuni imeweza kusomesha mapilot ambao ni wazalendo. Mpaka sasa hivi imeweza kusomesha mapilot watano na bado ina mchakato wa kuendeleza hiki kipaji cha mapilot. Na Serengeti Ballon Safari ni ndio pioneer wa balloon activity Tanzania. Ndio maana inajitolea kupeleka watu shule kwa ajili ya piloting na ground operation pia. Kwa hiyo mimi nikiwa kama kiongozi sasa, nikisaidiana na nikiwa ninapata support kubwa sana kutoka kwa managing director wangu ambaye sasa hivi ni Mr. John Corse. Tuna process ambazo tunafuata ili kuweza kuchagua watu ambao wataenda kufanya training, na tunafanya training mmoja baada ya mwingine. Tunarusha kati ya baluni ambazo ni kubwa zaidi duniani, na inahitaji mtu ambaye amekuwa kiakili, Amekuwa kimawazo, anajua responsibility ya kubeba roho 16 kwenda nazo angani, na tunapita process ambazo zinaweza zikatufanya watu wakawa salama kati ya pilot na pia wageni ambao wanakuwa wanapanda hicho chombo pia na chombo chenyewe. Kitu kinachotufanya sisi tuwe tofauti na kampuni nyingine ni kile kitu ambacho tumejifunza kwa wageni kwa miaka 35 kikatufanya sisi tuweze kuboresha experience yetu na kuweza kuwapa wageni experience tofauti kulingana na mawazo ya wageni ambao wameruka na sisi kwa miaka yote. Kwa hiyo kila mgeni akiruka anasaini na anatupa comments zake. Kwa hiyo tunarekebisha ili kuweza kufikia ile demand ya wageni. Hicho ndo kinachotufanya sisi tunakuwa tofauti na wengine. Kuruka kwa baluni, kwa kutumia baluni ni kitu kingine ambacho kinakupa raha tofauti kabisa. Kuona wanyama ni bonus, lakini balloon flight kama balloon flight yenyewe ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na vitu vingine vyote. Ni mode of flight ambayo ni tofauti kabisa na ndege na helicopter ukiwa uko juu.
Na baadaye washiriki wote walipatiwa vyeti vya kumbukumbu, lakini pia wakapata wasaa wa kutoa shukrani zao kwa kampuni ya Serengeti Ballon Safari kwa kufanikisha wao kuweza kupanda balloon kwa mara ya kwanza wakilizunguka anga la hifadhi ya Tarangire kwa zaidi ya saa nzima na kutua salama salmini ardhini.
Mimi nishawahi kupanda ndege, lakini ndege na baluni ni vitu viwili tofauti kabisa. Baluni ni experience kubwa sana, unaweza kuona wanyama kwa ukaribu, unaona the view kabisa nzuri. Unajua ndege kule hatufungui madirisha and stuffs, lakini balloon iko na uwazi, iko na ruhusa, yani unaona the view kwa ukaribu zaidi, kwa sababu inaweza ikashuka ikapanda. Kwa hiyo tuko hapa Tarangire, tumefly na Serengeti Ballon Safaris kwa udhamini wa Mr. John, mkurugenzi wa Serengeti Ballon Safaris. Tunakushukuru sana kokote uliko, kwa sababu kupanda balloon personally ni gharama, ni ghali. Kwa hiyo tunashukuru Mr. John kwa kutusupport. Tumepanda balloon, tumeenjoy, tumefurahi, tumefurahia. The experience is the best, the view it's so very clear, so we are so grateful. And as ndo mara yetu ya kwanza ko, this is the best year, this is the best experience tumekuwa nayo, ko tunashukuru kwa hilo. Pia Mr. John, tunaomba uendelee na moyo huo huo wa kusupport vijana, lakini mostly kwa sisi wanawake, kwa sababu empowering women huko mbeleni inaweza inaleta matokeo positives kabisa, kwa sababu tulizoea miaka ya nyuma watu walikuwa wanakandamiza wasichana, lakini dunia na maendeleo sasa hivi wasichana tuna upeo mkubwa sana, tuna nafasi kubwa sana ambayo tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana the same as men. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuendelea kusupport wasichana na we do promise we'll do the best.
The flight was so good na pia tumeenjoy sana, tumeona baadhi ya wanyama like buffaloes na pia tumeona giraffes, miti pia kwa ukaribu. Kwa hiyo tunashukuru sana Serengeti Ballon Safari kwa hii programu yenu, na also we thank Mr. John, mkurugenzi wa Serengeti Ballon Safari. So Tanzania, we are so blessed.
Hapa Tarangire tumekuja kusafiri na baluni. First of all, tunamshukuru mkurugenzi wa Safari Baluni Mr. John kwa kutuwezesha sisi kama wadada kuweza kufanya challenge hii. Lakini pia pongezi zangu za pili ziende kwa pilot wetu Mr. Soka ambaye amekuwa pilot mzuri, ametuongoza vizuri. Siku zote katika kila kitu ambacho kinatokea katika maisha, sio furaha tu, lazima changamoto itatokea. Wakati tunaanza kupanda baluni, mule muda ambao sasa ndo ile baluni inatengenezwa na kokekokewa, mtu ulikuwa ukiona moto, kwa upande wangu mimi nilikuwa naogopa, natetemeka, he, unashtuka kidogo, lakini the end of the day unagaidiwa, unaongozwa kwamba everything is okay, usijali. Tukapanda. Ukiwa kule juu, kwa kweli ni pazuri, ukiwa unatazama views ya huku chini, unaona wanyama, miti pia unaiona kwa ukaribu, unaona mito, yani ni vizuri na vizuri. Lakini pia baada ya kushuka tumepewa zawadi ya chupa, ila pia tuna zawadi ya kalamu. Everything was good. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanitazama safari hii na kukaribisha, karibu Tarangire.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa Serengeti Ballon Safaris. Nimeruka juu angani, nimeenjoy, tumeona wanyama, Tumeona miti, nimeona ndege kina rollers, kina ground hornbill, yani nimeona spishi tofauti tofauti za ndege kwa sababu mimi ni guide, kwa hiyo nikazidi kupata experience zaidi na zaidi. Nimeona pia spishi nyingi za miti, nimeona wanyama akiwemo pia fisi, nimemuona kwa ukaribu kabisa na anaonekana vizuri vizuri vizuri. Na kumshukuru pia pilot wetu Soka kwa kutupaisha juu angani na kwa kutupa furaha na hisi ndani ya mioyo yetu, kwa sababu kiukweli sijawahi kupanda. Kwa hiyo leo nimepanda kitu ambacho ilikuwa ni ndoto yangu. Na baada ya kushuka tukagonga champagne kwa furaha kabisa na washiriki wote, yani mioyo yetu ipo safi safi kabisa.
It is my first time kupanda baruni, lakini nilikuwa na kahofu, maana nilikuwa nasikia sikia mara upepo ukizidi utaangukia baharini mara nini, lakini kuna mambo mazuri. Tuna pilot jamani, analipeleka kulia, analipeleka kushoto, tunakata kona, tunashuka chini, tunapanda juu. Kwa mambo ni mazuri sana, sio kama mnavyofikiria, sio kama nilivyotarajia, mambo yamekuwa mazuri zaidi. Lakini napenda sana kuwashukuru Serengeti Ballon Safari kwa kutupa mambo mazuri kama haya. Thank you so much Mr. John, mkurugenzi wa Ballon Safaris. Tumeenjoy kiukweli. Karibuni Tanzania, unforgettable.
Kwa majina naitwa Priska Sima, ni afisa utalii kutoka wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Niko hapa nikiwa kama matron wa washiriki wa 5 Days Bush Challenge ambayo pia imefadhiliwa na Serengeti Ballon Safaris. Tunashukuru sana Serengeti Ballon Safaris kwa kufadhili challenge hii. Imekuwa na chachu kubwa sana na washiriki wamefurahi sana.
Katika tukio hili pia alikuwepo mhifadhi Deogratias Abraham Shamba kutoka hifadhi ya mazingira asilia ya Mlima Hanang' ambaye aliongozana na mabinti hawa katika kuhakikisha kwamba challenge hii inakamilika kwa ufanisi mkubwa ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire.
Tulikuwa tuna Bush Challenge ambayo ilifanyika katika hifadhi ya mazingira asilia ya Mlima Hanang'. Ilihusisha wasichana watano waliotoka mikoa tofauti tofauti. Sasa ni mwendelezo ambao baada ya kumaliza ile Bush Challenge, then tulishirikiana na Serengeti Ballon Safari, tumekuja kuhitimishia huku ambao tumekuja kufanya utalii. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano huu.
Kwa nini tunasaidia hivyo? Kwa sababu kuruka puto ni kitu kama mara moja tu kwa maisha. Kwa hiyo kupata fursa hiyo kwa hizi vijana ni kitu kubwa sana, na tunapenda sana ku encourage vijana kwa kupata experience kama hiyo na kuonyesha wageni na kujua tuko na vitu vingi sana hapo Tanzania tunaweza kauza kwa wageni. So hiyo Bush Challenge sio kitu kwa Serengeti Ballon Safaris kusapoti tu peke yetu, hapana. Kuna wahuduma wengi sana porini wanaweza kusaidia pia. Sisi zote jukumu ni kuencourage vijana kwa kuengage na kazi hiyo, kujua porini, kupata pride moyoni kwa porini ya Tanzania na kuuza hii vizuri na kuhudumika wageni vizuri sana. Kwa hiyo wote kuja pamoja na sisi tusaidia Bush Challenge.
We are Serengeti Ballon Safaris,
The experience of lifetime.
Shukrani za dhati tunazirudisha kwa wote waliosapoti challenge hii. Tunasema asante, asante kwa kutuunga mkono.